Na familia moja huko Kitengela katika kaunti ya Kajiado inatafuta haki kufuatia kifo cha tatanishi cha mpendwa wao Emmanuel Kirimi ambaye alikuwa mwanafunzi katika shule ya upili ya wavulana ya Kilingu katika kaunti ya Makueni alifariki tarehe 25 kwa njia ya kutatanisha. Kulingana na baba yake Joshua Kaimenyi, mwanawe hana historia ya maradhi yoyote na alikuwa buheri wa afya alipojiunga na kidato cha kwanza tarehe 15 mwezi huu. Familia hiyo inalalamikia namna ya shule hiyo ilivyoshughulikia swala hilo, huku ikisema kuwa tayari mwili wa Emmanuel ulikuwa umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti wakati ulipopigiwa simu. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Geoffrey Mwema anadai kuwa Emmanuel alikuwa hai alipopelekwa hospitalini. Hata hivyo, usimamizi wa hospitali hiyo unasema alikuwa amefariki alipofikishwa hospitalini. Mwili wake umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo ili kufanyiwa uchunguzi.
The student complained of stomach ache. He requested one of his classmates to take him to the toilet. On their way back, the boy fainted. Principal immediately informed me, and I appointed one of the teachers to rush him to the hospital. By that time, the boy was conscious.
The boy in question, Emmanuel Kirimi, was brought in on the 25th of January at around midday. He was brought in as a body. He was dead on arrival.
Kuwa akigonjeka, sikuambiwa kama mzazi. Kitu ya pili, mtoto ni wangu ameaga, na sikuambiwa nikuje kuona mtoto wangu, lakini walichukua nafasi ya kuchukua mtoto mpaka wakamweka kwa mochari.
So hii shule ni ichunguzwe, tujue what is going on. Na ile kitu tunaomba, tuko na uchungu kama familia, tunaomba justice ifanyike kwa Emmanuel.